Wako watu ambao ni wagumu sana kulipa madeni, hata wakipata pesa wanakosa kulipa madeni, si kwa sababu hawana hela. Wana hela, lakini tabia yao ni kwamba hawalipi madeni. Wajua maandiko inasema waovu hukopa wasilipe. Sasa kama wewe ni muovu, wewe ni mmoja wao ambao unakopa madeni na usilipe. Unafahamu mtu mwenye anakopa madeni asilipe ni mtu ambaye anapata pesa lakini hawezi kulipa. Lakini kukopa yuko mbele. Sasa wako watu aina hiyo hawalipi madeni. Wako watu ambao ni waovu. Yaani mambo yao ni kukupangia vile utashindwa, kwa hivyo wanachukua hela zako na hawakulipi. Hata mimi kanisani hapa kuna watu wamechukua hela na hawalipi. Kama mpaka unafika mahali unamsamehe. Sasa kama wewe hutaki kusamehe, unataka kuchukua pesa yako kwa lazima, lazima kurudishie. Fanya vile nataka kukuambia. Utachukua madeni yako, wale ambao walikukopa watakurudishia kwa lazima, wapende wasipende. Unanielewa? Mimi kwangu niliwasamehe. Watu walinikopa pesa hapa kwa kanisa, oh apostle, naomba unikopeshe hii, niko na mlango naenda kufungua, niko na biashara, niko na nina, sina pesa ya kufikia, niko sina, kwa sababu nawatakia mema. Ninaona hii ni kitu ambayo inaweza kumsaidia, wacha nimuongezee, wacha nimkopee, wacha nimkope, alafu inakuwa ngumu kurudisha. Hata wengine walichukua nguo zangu hawakurudisha za biashara, hawalipi madeni. Sasa kuna watu wa sampuli hiyo, kuna watu ambao hawalipi madeni. Sasa mimi niliwasamehe. Sasa wewe sijui kama huwezi kuwasamehe, fanya hivi: tafuta hili tawi, andika majina yao hapa, alafu na majina yako na hela ambayo inatakikana walipe. Nenda kaisugue kwa maji ili ichanganye nguvu zake na maji ya kuoga. Hayo maji yana maeneo tatu yanatakana yao yametoka. Iwe ni maji ya mvua peke yake, au iwe ni maji ya kisima, yani yale ya ziwa, ama iwe ni maji ya kokonati, ya nazi. Maji matatu aina hiyo. Sasa chukua moja yapo kwa hiyo maji, changanya na hii tawi, lifue hapo ndani, liharibu ili uwezo wake uingiane pale. Alafu nenda kaoge hiyo maji. Kisha kuoga, tafuta mmea huu na mbegu saba za pilipili ya algeta. Chukua matawi haya pamoja na mbegu saba, weka kwa mdomo. Anza kukichafuna. Ukishatafuna basi ita majina ya wale watu ambao wanataka kulipa. Kama ni wengi, andika kwa karatasi. Alafu uanze kuwataja, fulani fulani utalipa madeni yangu, fulani fulani utalipa. Unayemuita mtu mmoja mara tatu. Fulani utalipa madeni yangu, fulani fulani lazima utalipa madeni yangu. Namna hiyo. Ukifanya namna hiyo kwa muda wa masaa 48, watu watakulipa madeni yako, utashangaa. Nimekupatia siri. Unasema, ai apostle, hii inawezekana? Nenda kajaribu. Hailipiwi pesa, nimeipeana bure. Nenda kajaribu ukaone. Mungu akutetee na Mungu akusaidie. Hii kama unataka kucollect, kama unataka kupata pesa yako irudi, chukua kwa lazima kutoka kwa watu, kitumia hii. Ama hata mtu yeyote aliye na kitu yako tu na unataka akirudishe, tumia hii. Tumia hii, tumia mbegu saba ya algeta. Utashangaa. Maneno ya kinywa chako ndiyo yana uwezo. Yatamke hapo na uone kile Mungu atafanya. Bwana Yesu akubariki, akupe neema hiyo unapoenda kujaribu hilo. Utarudishia ushuhuda. Asante.